Asilimia 64 za wakazi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro wanatajwa kutokujua kusoma na kuandika, na hii huenda inachangiwa na jamii kuwa mbali na zilipo shule, jambo ambalo limekuwa wakati mwingine kuwalazimu watoto kutembea hadi kilomita 10 kuifuata shule, na hii ni kutokana na utaratibu wa jamii ya wafugaji kuhamahama kufuata malisho ya mifugo. Haki ya kupata elimu ni eneo mojawapo ambalo asilimia kubwa ya wananchi hawa wamekuwa wakiikosa kwa kipindi kirefu. Kwa sasa haki hiyo wamekuwa wakiipata watoto wa wananchi waliohama Ngorongoro kwa hiari. Haki hiyo wanaipata wakiwa Msomera.
My name is Meshak Joshua. I am in standard 6. I come from Ngorongoro. I would like to tell you what is the difference between Ngorongoro and here. Here there is farming and Ngorongoro there is no. Here there is more water supply than there Ngorongoro.
Kwa majina naitwa Matai Saruni, nimetokea kijiji cha Kayapusi, kata ya Ngorongoro. Kwa kweli kabisa tumetoka Ngorongoro tukiwa na hali ya ubaridi sana huko, tulikuwa tunateseka, tunatoka. Mimi kama mimi nilikuwa natoka kama kilomita 5 hivi kutoka nyumbani mpaka shuleni. Nashukuru sasa hivi natoka tu hapo nafika shuleni muda sio mrefu. Kwa sasa hivi tunaiona huku baridi hamna, ndio maana tunaweza hata kutembea saa yoyote na shati, tisheti, unaweza kuitembea bila sweta.